Another day, another legend. And on this fourth and special episode of Magic 90, we feature a special, very calm but super effective footballer wa hii Kenya yetu. Amecheza mpaka Harambee Stars, more than 5 teams KPL. Come tuende hivi Madu tupige story. Jamaa, tushafika Madu, wacha tutafute master mwenyewe Samuel Olwande. Baba.
Buda.
Namna gani?
Ni aje?
Uko poa?
Niko bie labda eh.
Nasikia poa kukuona.
Nashukuru jo.
Naona we bado hata kitambi hujatoa. Mpaka mimi nashangaa kati ya mimi na wewe nani mzae?
Nilikuwa nimetoa lakini kidogo, si ndio weekend za wazee.
Kwani bado unacheza ball? Eh? Sasa tuko Madu hapa ndo ulianza kucheza ball.
Hapa ndo mimi nianza kucheza ball.
Mtaani pande gani?
Mtaa mimi nimegrow hapa Madu.
Ehe.
Nilizaliwa karibu na Matini.
Karibu na Matini.
Matini iko ile side ya huko nyuma.
Speaking of which, Matini ndio ulisomea ama?
Primary nilisomea Matini.
Ehe. High school.
High school nikaenda Ufafa.
High school Ufafa. Na ukucheza kwako ball ili influence wewe kwenda Ufafa?
Ya, unajua bro wangu mso alisomeaga Ufafa.
Ah.
So alikuwa school team.
Eh.
So game za shule mimi nilikuwa nataka kuona za Ufafa zote.
Za Ufafa. Sasa yeye pia alicheza pro ka wewe?
Ah, yeah, kumanage za pro.
Aha.
I think kwetu ni mimi alone nimecheza pro.
Wewe ndio umepiga. Na sasa si pro tu, ni maklab kadhaa za pro.
Ma club kadhaa.
Umechezea timu ngapi?
Nimechezea timu saba.
Timu saba. Ya kwanza Oserian,
Nilianza Oserian, nikaenda Chemelil, kutoka Chemelil nikaenda Tusker, Tusker nikaenda Mathare,
Chemelil, Tusker, Mathare.
Mathare nikaenda Sharks, Sharks hiyo ni tano.
Hiyo ni tano.
After Sharks nikaingia Sofapaka
Sofapaka hiyo ni sita.
sita, alafu nikamalizia Talanta.
Wewe umetembea. Nikikuangalia wewe ulikuwa jamaa moja, haona mambo mob, umetulia. Nini ilikuwa inafanya unakuwa tofauti na wase wengine?
I think kitu ya kwanza ni discipline.
Ah, discipline.
Discipline imetokea kwa family. Budangu alikuwa mtu strict mbaya sana, madhangu pia alikuwa strict.
Ni hapa tena ukapelekwa Ufafa.
Nikapelekwa Ufafa, alafu sasa pia tena coach wangu tena Niki pia alikuwa jamaa strict.
Yani sijui utasema ama niseme, na sijui kama pia ni ukweli, lakini inasemekana pale kochari angejama hadi atoe mpaka kipa mcheze hivyo eh?
Ah, si ndio? Si ndio? Si Fupi ndiye alikuwa kipa wetu.
Fupi kipa wa Bidco Fupi anakaa nje, nyinyi mnacheza.
Fupi anaambiwa kaa nje. Tunacheza bila kipa. Akitoa kipa hivyo mkishindwa, unajua siku hakuna amtoki grao.
Mkishindwa
Mkishindwa after game mnaingia mazoezi. So ilitufanya ile design.
Amukuwa na rest, yani imeisha sasa, inabaki wewe umekuwa mdiscipline mbaya.
Si ndio? Unajua hiyo time pia ukifika home late. So unajua maisha ilikuwa gani asubuhi.
Ukweli.
Alafu si unafaa game ikiisha uende home lunch. Na unajua mkishindwa sasa muende home. Sasa ukifika home pia ni no.
Noma pia kesi unakungoja hii pande ingine. Timu ya kwanza immediately after kumaliza shule ilikuwa gani?
So after kumaliza shule immediately tuliformigi team fulani hapa Madu, sasa ilitoka from Makati. Inaitwa Makadara Youth. Ndio niende KPL nilitoka tu hapa Makadara Youth.
Makadara Youth, ukaenda timu gani?
Ndio nikaenda Oserian. Na kitu fulani story yangu ya Oserian, kulikuwa na tu na jamaa fulani wa mtaani alikuwa Naivasha.
Oh, Josera ni huko kwa Naivasha kwa maua.
Alikuwa Naivasha huko kwa maua. Unajua alikuwa jamaa wa nini security, yeye alikuwa mbigi wa security. Alikujaga tu mtaani akaambia majamani aje, Oserian wako na trials. Nani anaweza taka kuenda? Na tuliendaga
Kuna tu kwanza watu niko sure walisema tu hapo noma.
no, unajua trials ya Kenya vile inakuaga.
Ukweli.
Frustrations kibao. Lakini mimi nitokaga nikaenda, tuliendaga na Fupi, tuliendaga watu wawili.
Ah, wewe ukachukuliwa Fupi?
Mimi nikachukuliwa, Fupi akatemwa.
Fupi akatemwa. Oserian ukapiga for how long?
Oserian nilipiga 6 months.
6 months.
6 months.
Ukaibiwa na nani?
Si unajua mimi ni join second leg sasa. Ili happen tuliweza kucheza na Chemo.
Ah, huko kwao.
So huko kwao.
Na si huko kutoa point ilikuwa kesi eh?
Ah, huko ilikuwa gani noma. Huko ilikuwa ni hatari. Na hiyo game hata tulikuwa tunashinda, tulidrawingi, tulifungwa dakika ya mwisho tukadraw. Na hiyo game nilikuwa na game fiti sana. So hapo ndo Chemo aliniona.
Ah.
Chemo kwanza hiyo season yangu ya mwisho, I think nilikuwa na naweza sema hiyo ndio ilikuwa my best performance kwa hiyo season compared to the other seasons.
Oh. Ah. Ehe.
So hapo ndio Tusker waliniona.
Ah, under coach mgani?
Walikuwa na coach fulani anaitwa Nsimbe Mganda.
Msimbe.
Nsimbe.
Nyinyi ndo mlishindanga ligi ama?
Sasa hiyo mimi niliingia kama hiyo previous year walikuwa wameshinda ligi.
Ah.
Alafu pia tulikuwa na coach Baraza. Sasa coach Baraza tulitoka naye sasa Chemu.
Akasema huyu kijana alikuwa of good service, akaenda na wewe. Hii time yote discipline and influence moves zako.
Alafu unajua kabisa, cause pia hizi team kama Chemu nilikuja nikakuwa mpaka captain. Yeah, nilikuja nikakuwa captain.
Hapa ukitoka huku ulikuwa senior player.
Nikitoka huko sasa mimi nilikuwa senior player sasa.
Tusker sasa ukaingia Tusker.
Tusker ilikuwa ngumu sana. Cause pale nilikaa for only 6 months.
6 months peke yake.
6 months peke yake. I think hatukuwa tunapatana na huyo coach.
Huo Nsimbe.
Huyo Nsimbe. I think vile mimi nilikuwa nacheza ball na system yake hazikuwa zinaingiana.
Hazikuwa zinaingiana poa. So kaka miezi 6.
So nikaa miezi 6 ndio nikatoka nikaenda saa Mathare.
Mathare. Mathare hapo ndo ulienjoy ama?
Sasa hapo ndo nianza kuenjoy sasa ball zaidi.
Ulikuwa na kina nani Mathare?
Hiyo time Mathare tulikuwa na kina Lennox.
Ah, Fighter, mlicheza na Fighter nyinyi?
Ah, Fighter alikuwa shacha ball.
Fighter alikuwa shacha ball.
Tulikuwa na Wise.
Ah, ehe.
Tulikuwa na Wise, tulikuwa na Roy, Okal, tulikuwa na team poa, tulikuwa na Chris huyo Kongo, tulikuwa na Mta Legend, tulikuwa na team fiti sana.
Okal, eh. Oh, eh. The best position mlimalizanga nayo ukiwa Mathare ilikuwa gani?
I think kuna time tulimaliza number 5 kama sijakosea.
Ah. Ukaenda wapi after Mathare yenyewe?
After Mathare sasa ndo nikaingia Sharks.
Ah. Sharks.
Mathare kulikuwa na tu challenges kidogo, story ya ganji nini.
Story ya Ganji.
Unajua sasa pia hapo sasa hiyo nimegrow, nimeshapata wife.
Ulikuwa ushaoa hiyo time?
Niko na watoi. So unakuja unaangalia unaona wacha nipige step ingine.
Ah. Na hiyo nani alikusaidia kumake hiyo move?
Hiyo movie ya Sharks. I think Seda aliplay a big part. Seda ambaye ni coach saa hii, assistant coach.
Ah. Aha.
Because tulicheza na yeye Mathare.
Oh, ehe. Na ukimake hizi move, timu gani, ukichezea timu gani ndio una feel ilikuwa the most memorable kwako, na ni wapi timu gani ulienjoy? Hata kwa zenye tutataja mbele huko mbele.
I think team nilienjoy ball sana ni Mathare na Sharks.
Ah.
Cause ukicheki the way Mathare wanacheza na the way Sharks wanacheza, hizo philosophy ziko almost similar.
Ah, kukana ball.
Ni team zinapenda kukana ball. So unaweza sema prime yangu yote hizo timu mbili ndio nilienjoy ball kabisa.
Hizo ndo ulienjoy. Call-up yako ya national team ilikama ukiwa na miaka ngapi?
Call-up yangu ya kwanza ilikuja nikiwa 30 years.
Ukiwa 30.
30.
Juu unajua watu wengine wanasemanga, mimi hata high school tayari nilikuwa nishapigwa call up yangu. Yako ilikuja ukiwa 30.
Nikiwa 30.
Ilikuwaje? Na kochare ilikuwa under which coach?
Ilikuwa under Kimanzi.
Under Kimanzi. Ndio ukava, ndo ilikuwa against team gani?
Call up yangu ya kwanza ilikuwa against Uganda.
Finally wewe unapiga jezi kubwa kabisa hii Kenya yetu.
Ilikuwa ka feeling kapoa. Alafu pia hiyo call up naweza sema ilikuwa ni kama surprise.
Aha.
Cause hiyo time ilikuwa Sharks. After zoezi, unajua after zoezi ukienda kuchange una simu ndo unashika kwanza. Nilipata ma missed call, ma messages, nashangaa leo kwani rada ni gani?
Rada ni gani? Uko kwa kesi gani?
So ndio nikipitia pitia ma message, napata ma congratulations messages. Ndio sasa ndio nikaingia kwa mtandao, ndio nikaona nimetajwa.
Uko na umetajwa. Hiyo time Harambee wewe ulikuwa ukipiga mlikuwa na kina nani?
Hiyo time tukipiga tulikuwa na Wanyama alikuwa, Olunga alikuwa, timu imejibeba, kina Lawi, kina Joash Onyango, Tosh, Mapake, Marcelo, Okumu, yani tulikuwa tu na timu poa kabisa.
Aha. Ilikuwa tu timu imejibeba. Joash Onyango. Tosh. Ilikuwa tu timu imejaa. Na hii 6 ni relevant sana kwako.
Bro,
Ni 6 months Oserian, 6 months Tusker, 6 months pia Sofapaka.
Sofapaka, nasema Sofapaka ilikuwa short. Ndio hati yangu ilikuwa nataka kucheza pale Sofapaka. Juu pia unajua ni team big, si team ndogo.
Ukweli ni timu kubwa.
But sasa ndio nimeki move yangu ya Talanta, kulikuwa tu na issues mob.
So Talanta ndo ulienda ukamalizia sasa.
Sasa huko ndo nikaenda nikamalizia ball.
Season ngapi?
Huko pia nilipiga tu 6 months.
Ama hii 6 months unatuenjoy nayo. Hey, 6 months huku 6 months, uko na 6 months 4. Throughout your footballing career umepatana na wachezaji wengi. Mimi nataka unipatie first 11 yako.
Hey.
Ati age. Eh?
Nimecheza na watu wengi sana.
Tuanze hapo mchumani kwa kipa.
Mchumani. Mchumani nitaka check.
Uteka check. Hapo huo ni wa Sharks.
Brian Bwire.
Brian Bwire alikuwa Sharks, eh?
Kwa Sharks.
Alafu 2.
Number 2 nitaka Sakari.
Sakari. Nipatie fullback 3.
Fullback 3.
Jina full za Sakari ilikuwa?
Daniel Sakari.
Fullback 3. Nataka unipatie jina.
Jina full.
Jina full na nickname. Sasa hapo fullback 3.
Fullback 3 ndaweka Messi.
Messi.
David Owino.
David Owino.
Kadogo.
Kadogo. Jamaa ni ule wa Kibi chama?
Huyo akibja kwa polisi. Ni Huyo tulikuwa naye Mathare.
Ulikuwa naye pia? He, wameipiga basi. Na anakanga tu youngin.
Huyo ni top talent.
Haya, 4.
Number 4. Mimi ni jeke bench ama naweza jiweka?
Sijui sasa uko na mabeste wengi hapo ndio kusema.
Mimi ndo kusema.
Kama pia una fit kwa hiyo team ni sawa. Juu pia mtu ni kujiaminia.
Mimi number 4 ndajiweka.
Hapo 4, alafu nipatie 5. Na nickname zako hizo time ilikuwa nani nani nani?
5. Dola, jina tu nickname ilikuwa ni Dola.
Mzee Dola mwenyewe, Samuel Olwande.
Lakini sasa nikiwa Mathare chair na Sharks ilikuwa chairman.
Oh, unaitwa Chair.
Chair.
Na 5.
5 like Joseph Stanley Okumu.
Joseph Stanley.
Joseph Stanley.
France huko.
France.
Haya, nipatie hapo basi block wako 6.
Number 6. Number 6 ndaika Chumsi.
Chumsi.
Dennis Okumu.
Dennis Okumu.
Yeah.
Jamaa wa Mero. Haya, nipatie basi hapo 8.
Jamaa Mero. Number 8. Number 8 ndaika Joanna Omolo.
Joanna Omolo. Na ni Tosh ule wa D ama ni huyu mwingine ule ule wa Madrid ule?
Huyo Tosh. Tosh huyo.
Pia wewe ulikuwa fufa na yeye?
Yeah, lakini alikuwa mbele yangu.
Alikuwa mbele yako, eh? Au kucheza na yeye huko?
Yeah. Cheza naye tu shule na pia national team sasa.
Yeye unamweka 8.
Number 8.
Alafu 10.
Number 10. Number 10.
Umesema unatafuta. Usibabaike, nichapie hapo, unajua ni sensitive.
Natafuta.
Juu hata mimi Tosh.
Naona ni kama anaweza igeuza kidogo. Hapo namba 6 anaweza ikawa Wanyama.
Wanyama.
Yeah. Alafu
Unajua wewe ndio mtu wa kwanza kuweka Wanyama 6.
ule jamaa ni leader man.
Ni leader.
Alafu anakufanya anakupigia kazi.
Anapiga job. Alafu
Alafu Wanyama nikiweka namba 6, Dino namweka namba 8.
Deno Chumsi.
Alafu Toshi namweka namba 10.
Tosh 10.
Wing 11 anaweza ika Nyakea.
Nyakea. Jina full.
Jina yake ni Nyakea.
Sasa mbili.
Cliff
Clifford Nyakea.
Nyakea.
Cliff Nyakea. Alafu 7.
7 naweka Ayub Timbe.
Ayub Timbe. Wewe ulicheza naye pia?
Ayub Timbe nimecheza naye national team.
National team. Alafu nipatie sasa point man.
Point man. Point man naweka Olunga.
Olunga. Wewe ndo wa kwanza sasa kutaja Olunga. Watu wamekosema Oliech, Oliech, Oliech. Uko na ati?
Ala hizo asa unajua saa Oliech majority nimekaa, aseme tu wote nimekaa wale nimecheza nao. Kianzia kwa national team vile vitu zimekuwa saizi zinapangwa. At least naona kuna ka change. Na believe pia hao watu wako hapo, ukianzia na president mwenyewe ni watu wamekuwa kwa ball, na ukiangalia ile time hata akira na Extreme, mimi nimecheza Extreme, ilikuwa na mpangilio. Alafu pia ukiangalia Mariga pia vile iko pale, ni mtu amecheza Europe, anajua yeye ako na exposure, anajua life ya wachezaji vile inafaa kuwa.
Sasa kuna exposure.
So mi na believe in the next coming few 2 years maybe ama 1 year kutakuwa na change.
So guys, that was it. Episode 4 Magic 90 with the man himself. Mtaani huko anaitwa Dola. Samuel Olwande jina za M-Pesa. Lakini make sure on the next episode and zingine zote catch up na sisi ndo ujue venye malegend wako wanaendelea. Lakini kwa leo master, tunashukuru kwa kutukaribisha Madusi, ndio? Shukran sana.
Karibu Madu, Madu ni mtaa, mkaribisho anytime tena.
Nashukuru. Umesema huku mimi nikiwa na wewe siwezi tumbuliwa.
Usikuwe na wasiwasi.
Na hiyo pole yako umesema utanisaidia.
Hapo simuona umefika mtaani mpaka unagotewa.
Haina noma, nashukuru master.
Safi jo.
Safi.
Poa.
Nani.